Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Zoom ambacho kwamba kimekuwa chasimamiwa na ndugu zetu wa London Darsa. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awahifadhie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao, Mwenyezi Mungu awabarikie katika umri wao, awabarikie katika afya yao, na sisi wenye kutoa na wenye kusikiliza na wenye kusambaza na wenye kueneza. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie, Mwenyezi Mungu awasahilishie madeni, kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Kadhalika wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awape mema yao, awatakabalie mema yao, awastiri aibu yao, awafutie dhambi zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhambi, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu ni kuhusiana na dua ndani ya swala. Katika swala kuna dua sehemu tofauti tofauti. Kwanza tu ukifunga ile swala, na hizi dua zote tutakazokuzielezea si lazima, na tukizungumza si lazima hatujasema si muhimu. Kuna tofauti muhimu na lazima. Lazima ni kwamba kitu usipofanya huwa hakikuwa kile kitu. Muhimu ni kwamba ni muhimu sana tuziete hizi dua kwa sababu ni kwa faida yetu sisi tunaoswali. Itakuwa ile swala tunaoiswali ikiwa hatukuleta dua ni kama yani chakula kimekosa chumvi, chai imekosa utamu, imekosa tangawizi, imekosa hili, imekosa hili. Sasa hizi dua ndio pambo la hizi swala zetu. Kwanza tu ukifunga swala kama tulielezea, utaleta dua ulistiftah, nayo ni Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Alafu tukaelezea kadhalika hadithi inayofungamana na dua kama hini kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa akiswali akileta dua kama hini. Baada ya dua kama hini hakuna tena dua mpaka wakati wa kurukuu. Utarukuu, ukiitadili sasa kuinuka, wasema samia Allahu liman hamida. Na hii samia Allahu liman hamida ni sunna kusema kwa imamu na maamuma. Hata imamu maamuma akiinuka usema samia Allahu liman hamida, kisha wote wakasema rabbana walakal hamdu. Sasa dua yenyewe ni hini: rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shita min shay'in ba'd. Na hii imekuja katika hadithi iliyopokewa Rifaata bin Rafi'i Az-Zuraqi qala, asema huyu Rifaata, kunna yawman nusalli waraa an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sikizeni makini hii hadithi.
Asema tulikuwa tukiswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falamma rafaa ra'sahu min ar-rak'a, alipoinua kichwa chake kutokamana kwenye rakaa, yani rakaa yahesabiwa baada ya kurukuu, ile kurukuu ile baada kurukuu, ukiinuka pale uambiwa wewe kumta min ar-rak'a, umeinuka sasa katika ile rakaa ya kwanza, umeinuka kwenye rakaa ya pili, umeinuka kwenye rakaa ya tatu. Alipoinuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala samia Allahu liman hamida, Mtume alisema samia Allahu liman hamida. Faqala rajulun waraahu, kuna mtu akasema nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aloyasema haya ni mtu, si Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema maneno gani? Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shita min shay'in ba'd. Huyu mtu akayasema maneno kama haya, hakutajwa ni mtu gani, lakini huyu mtu aliyasema maneno kama haya. Ujumbe nitakaoufikie ni hunu. Falamma nsarafa, Mtume alipomaliza kuswali sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala manil mutakallim, nani aliyoyasema maneno yale? Manake aliyasema mpaka Mtume akayasikia na masahaba wakayasikia. Qala ana, ule mtu akamwambia ni mimi ya Rasulullah. Qala raaitu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha au awwalu, nimeona zaidi ya malaika 30, kila mmoja apigania ni nani aandike thawabu zake mwanzo, nani atakuwa wa kwanza, kila mmoja atakaandike yeye. Hadithi kama hini iko ndani ya Sahihi al-Bukhari. Huyu bwana hakuambiwa na Mtume ukiinuka sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukiinuka sema maneno kama haya. Ye mwenyewe aliyacreate haya maneno, ye mwenyewe aliyatengeza. Ajabu leo mtu kwambia Mtume hakufanya. Huyu sikiliza, Mtume swalla sallam amuuliza nani aliyoyasema maneno kama haya. Ikiwa Mtume alikuwa amemwambia sema, hangeona ajabu. Sikiliza hadithi ya pili, an Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema qala kana Rasulullahi. Siku zote ndugu yangu, ukisikia hadithi kana, jua ndio dasturi yake. Uwe Mtume, yani Mtume alikuwa ndio tabia yake, ndio kaida yake, ndio ada yake, ndio mpangilio wake, ndio namna yake. Alikuwa vipi? Idha qala samia Allahu liman hamida, alikuwa Mtume siku zote akisema samia Allahu liman hamida husema vipi? Sikiliza Mtume alikisema vipi na yule bwana alisema vipi. Mtume alikisema hivi: Allahumma rabbana lakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Hadithi hii ameipokea ni Imam Muslim. Hadithi iliyopokewa Mtume alivyokuwa akifanya, hakuna rabbana walakal hamdu hamdan, hapa hichi kiliongezeka ni hichi, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Haya maneno matano Mtume alikuwa hayazungumzi ndani ya swala. Wewe leo wataka watu wamefanya jambo nje ya swala wasema bid'a, Mtume hakufanya. Jamanini, dini muhimu usiitakidi ikiwa haikuja kutoka kwa Mtume, lakini kufanya jambo ambalo kwamba ni sawa, kucreate dua, kucreate adhkari, Mtume hakuileta hata ndani ya swala. Hii ni ndani ya swala. Mtume swalla sallam alikuwa dasturi yake, kawaida yake, akiinuka katika rakaa husema, baada ya kusema samia Allahu liman hamida, husema Allahumma rabbana lakal hamdu. Yule bwana alisema rabbana walakal hamdu, hakusema Allahumma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atakamwambie, mimi nasema Allahumma, mbona wewe hukusema Allahumma? Mimi sisemi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, mimi sisemi maneno hayo, mbona wewe yasema hayo? Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataka kutuambia kwamba jamanini, maadamu maneno si mabaya, maneno si machafu. Maana kuna watu hawafikiri hata ndia na uslubi ya kumsahihisha mtu. Aweza mtu pengine akawa amesema yatakiwa tulete dua fulani, badala yeye kusema hii dua haikupokewa kwa Mtume, nena asema maneno machafu. Fikiria Muislamu, mfano Uko mfano kama huu, ukiingia kwenye YouTube kuna shekhe mmoja wa Zanzibar, mimi nilieta ile dua ya adhimu ya adhimu, akasema huyu Shekhe Izudin analeta maneno machafu. Jamanini, ya adhimu ya adhimu anta ilahi ni maneno machafu? Ikiwa wewe ulimi wako umezoea kusema machafu, angalia ni kitu gani wakisema ni kichafu. Na hii ndio tatizo ya kutofahamu dini. Uje moja kwa moja tu wewe uropokwe useme mpaka dua ni chafu. Hebu ya adhimu ya adhimu anta ilahi, e mkubwa, e mkubwa, wewe ndiye mola wangu. La ilaha illa anta, hakuna mola isiyokuwa wewe. Ighfiri dhamba alazim, samehe madhambi makubwa. Fa innahu, hakika na amri na shani, la yaghfiru dhamba alazim, hakuna anayesamehe madhambi makubwa illa alazim, isiyokuwa mkubwa, na mkubwa ni wewe. Haya maneno machafu, huwaje Muislamu akayasema haya maneno machafu? Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemsikia sahaba akisema, hakumwambia wewe kwa nini wasema maneno mimi sikuyasema, wewe kwa nini waleta dua mimi sijaileta, wewe kwa nini wamsifu Mungu mimi sijamsifu. La, bali amemwambia manil mutakallim, ni nani mwenye kuyasema maneno kama haya? Kwa sababu gani? Mimi nimeona malaika zaidi ya 30 kila mmoja akimbilia ni nani atayaandika maneno kama haya, zaidi ya malaika 30. Subhanallah. Kwa hiyo ni uzuri mtu akiinuka kutoka kwenye rukuu aseme samia Allahu liman hamida. Baada ya kusema samia Allahu liman hamida aseme rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shita min shay'in ba'd. Ukisha kusema maneno kama haya utakwenda kwenye kusujudu, utasujudu, na tulielezea ukisujudu utasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Uzuri useme mara tatu, kisha utainuka ukae. Hii yaitwa aljulusu baina sijidataini. Ukikaa na kule, sisi tulielezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuzidisha kabla ya kuingia kwenye sijida, pale pale kwenye kurukuu, kwenye kuitadili. Ukisha kusema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shita min shay'in ba'd. Iko hadithi iliyopokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Hadithi kama hii iko kwa Imam Muslim na Imam Ahmad na Abi Daud na Nasai na wengineo wameipokea kwamba Mtume alikiongezea hini ahla thanai wal majdi, ahaqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdu la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Yani Mtume swalla sallam saa ingine akiongezea, si saa zote, saa ingine akiongezea akisema ahla thanai wal majd, yani wewe ndo unastahiki kusifiwa na kutukuzwa. Ahaqu ma qala al-abd, haki ukweli zaidi ni ule alosema al-abd. Wa kulluna laka abd, na sisi sote kwako wewe ni waja, yani ni waja wako. Huyo mja aliyasema maneno gani haya? Allahumma la mani'a lima a'taita, ye Mola, hakuna mwenye kumpokonya, kumkataza, kumnyima kwa uliyempa wewe. Ndio ukaona hata Waswahili wasema aliyepewa kapewa, yani atakaye kutunukiwa na Mwenyezi Mungu huwezi kupinga kile kitakachotunukiwa na Mwenyezi Mungu, huwezi kukataza aliyepewa na Mwenyezi Mungu, huwezi kumpokonya. La mania, hakuna mwenye kumkataza, hakuna kukataza lima ataita, kwa kile uliokipa, uliokipa wewe, uliokichagua wewe, uliokitunuku wewe, uliokipenda wewe, hakuna weza kukifanya kisipate. Wala mu'tiya lima manata, hakuna weza kumpa ambao wewe hutaki. Mungu kiwa hataki upate, hata jamaa zako wataka kusaidia, sijui serikali yataka kusaidia, sijui nini, sijui nini, sijui nini, ujue Mwenyezi Mungu akiandika wewe usipate, huna ndiye ya kupata.
Na uhakika wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, hainufaishi chochote bidii, cheo kwako wewe hainufaishi, ni wewe utake. Mwenye bidii haimfanyi apate kwa bidii yake, mwenye cheo haimfanyi apate kwa cheo chake, la, ni kwa kutaka wewe. Sasa ukisha kukaa katika aljulusu baina sijidataini, ukaenda ukasujudu kisha ukakaa, utaita dua kama hini: rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini wa'fu anni. Maneno manane haya, maneno manane kama haya, maana yake rabbi ighfirli, e Mola, na kuomba unisamehe mimi dhambi zangu, warhamni, na unirahamu kwa ibada ninayoifanya, kwa mema ninayoyafanya kwa kuyatakabali, na makosa ninayoyafanya kwa kuyasamehe. Wajburni, niungeunge mavundiko yangu, ikiwa kuna mahala nimevunjika, kuna mahala nimefanya makosa, paungeunge, pashaliki shaliki. Warfani, uniinue daraja kwako wewe niwe na cheo. Warzuqni, unipe riziki ile ambayo kwamba wewe wawapa waja wako wapendao. Riziki si pesa peke yake, riziki si mali peke yake. Afia ni riziki, akili ni riziki, taufiki kuwafikiwa ni riziki, kuabudu ni riziki, kumtaja Mwenyezi Mungu ni riziki, kusaidia mwenzako ni riziki. Riziki ni aina nyingi. Warizqu ma yanfa, riziki ni ile ambayo kwamba itakunufaa, itakunufaisha duniani na kesho akhera. Na riziki bora ni ile ambayo kwamba itakuwa manufaa yake ya kesho akhera. Wahdini, uniongoze njia ya sawa. Waafini, uniafu na kila balaa, uniafu yani uni protect, unihifadhi, unikinge na kila majanga, matatizo. Wa'fu anni, na unisamehe. Maneno manane haya: rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini. Rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini wa'fu anni. Maneno manane haya utayasema wakati ukiwa umetoka kwenye sijida ya kwanza wataka kwenda kwenye sijida ya pili. Hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema, bitu inda khalati Maimuna, alilala kwa khalati yake Maimuna. Maimuna huyu ilikuwa ndugu yake wa kike ameolewa na Abbas bin Abdul Muttalib, nadhani ni Maimuna binti al-Harith. Alikuwa ameolewa ni khalati yake, yani khalati ni ndugu yake mamako, ndo anaitwa khalati. Sasa Abdullah bin Abbas alikuwa ana tabia, akijua Mtume swalla sallam yuenda kulala kwa khalati yake, anti yake, na yeye hupenda kwenda apate kujua Mtume swalla sallam kuna mambo gani ataweza kumhusisha, manake ajua nafasi itakuwa yeye ni mtoto mdogo takriban miaka 5. Asema safari moja nilikuwa kwa amati yangu Maimuna na Mtume sallallahu alayhi wa sallam, walikuwa wana mto mmoja tu wakilalia, na mimi akaniweka pembeni. Mto mmoja wakalalia wao, mume na mke wakalalia mto mmoja, na Abdullah bin Abbas mtoto wa miaka 5 akamweka pembeni. Asema Mtume akainuka usiku sallallahu alaihi wasallam kuswali, faqumtu waraahu, na mimi nikainuka nyuma yake, nikaja nikasimama upande wa kushoto. Fa akhadha biudhunayya, akanishika biudhni, akanishika sikio langu kwa mkono wa kushoto namna hii, akamshika sikio kwa mkono wa kushoto akalileta, akamleta mpaka akalipokea lile sikio kwa mkono wa kulia, akamweka upande wake wa kulia. Ibn Abbas ahadithia haya na yeye ana miaka 5. Ndio Waswahili wakatukua katika hadithi kama hii ni kwamba kijana ukimtuma mshike sikio, he hala hala na kutuma, ukimshika sikio hasahau.
Na ndio kaona Waswahili sengine kwambia tena nimemshika sikio, nimemshika sikio, na hapo hapo haikufalia yambo, kwa sababu ukishikwa sikio si rahisi kusahau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri kubwa katika sikio ya kuweza wewe kukumbuka kwamba mimi nilishikwa sikio, fulani alinishika sikio, alikuwa anataka nini, uweze kukumbuka. Sasa huyu Abdullah bin Abbas asema, nikamwona Mtume swalla sallam yuwaswali, akaelezea hadithi kisha asema thumma rakaa qala faraaituhu qala fi rukuihi, nikamuona katika rukuu yake akisema subhana rabbiyal azim. Thumma rafaa rasahu fahamidallaha ma shaa an yahmadahu, akamhimidi, yani hakuelezea ni dua gani. Thumma sajada qala fakana yaqulu fi sujudihi subhana rabbiyal a'la. Thumma rafaa rasahu, kisha akainua kichwa kutoka kwenye sijida. Fakana yaqulu fima baina sajidataini, baina sijida mbili, rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Akhrajahu al-Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ameipokea hadithi kama hiyo. Wa fi riwayatin inda Abi Daud, rabbi ighfirli warhamni waafini wahdini warzuqni. Sasa ukizimiksi hizi riwaya mbili utayapata ni manane. Ukimix maneno dua iliyopokewa katika Musnad ya Imamu Ahmad na Sunan ya Abi Daudi utayapata jumla ni maneno manane. Kisha utasujudu sijda ya pili kama ilivyo. Baada ya hapo huwa hakuna tena, ni tashahudi. Attahiyatu. Attahiyatu kuna aina mbili, kuna ndefu na fupi. Ndefu ni attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, thumma yusalli ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ni attahiyatu kama ilivyokuja hadithi alipokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuna at-tashahhud, Mtume alikitufundisha yani akikaa akituambia haya semeni attahiyatu, maswahaba attahiyatu almubarakatu as-sal, kama yuallimuna alqur'ana, kama utafikiri watufundisha Qur'ani, kumbe ni tahiyatu. Na ndio kaona chuoni tahiyatu twafundishwa kama tufundishwa Qur'ani. Vile tukiambiwa hasomeni bismillahir rahmanir rahim, watoto bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum, na watoto wapokea kaasfin maakul. Basi na hivyo hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiwafundisha maswahaba namna ya kusoma attahiyatu, akiwafundisha someni namna hini, mkitaka kusoma tahiyatu someni kwa ndia kama hini, ndio mtakuwa mumesoma sawa sawa. Kivipi? Attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi ssalihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na hadithi nyingine iliyopokewa na Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud huyu alipokea hadithi hii Qala kunna naqulu, asema Abdullah bin Mas'udi, sisi tulikuwa tukisema. Ehe, mlikisema nini? Sikiliza kwa makini. Abdullah bin Mas'udi alikisema nini? Asema tulikisema attahiyatu fi salati, tulikisema attahiyatu fi salati wanusamia, na tukitaja fulani fulani fulani, wayusallimu ba'dhana ala ba'dhin, kama tunatuma ujumbe, salamu zimfikie fulani na salamu zimfikie fulani na fulani ndani ya swala. Ndani ya swala walikuwa wakisalimiana, salamu zimfikie mamangu, salamu na babangu, zimfikie shangazi alikuwa London, zimfikie anti aliyoko Manchester, zimfikie uncle aliyoko Birmingham, zimfikie nani alikuwa Milton, zimfikie nani alikuwa Bradford, zimfikie nani alikuwa Liverpool, zimfikie nani aliyoko Nottingham, zimfikie nani alikuwa Birmingham, zimfikie nani alikuwa Newcastle. Basi kila mmoja yuataja taja, huyu mpelekea salamu, huyu akimpelekea Mombasa, mpelekee Mkanyageni, Kibokoni. Ehe, fasamiahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasikia tunavyofanya ndani ya swala. Faqala, Mtume akatwambia qulu. Na hapa tupata maelezo, ukimwona mtu yu amekosea usimkaripie. Angalia watu wakifanya ndani ya swala, Mtume hakuambia hey, mambo gani hayo, bali aliwaambiaje? Qulu, semeni attahiyatu lillah wassalawatu wattayibatu assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asema nyinyi mkisha kusema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, mtawapelekea ujumbe watu wote. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa innakum, hakika yenu nyinyi, idha fa'altum dhalika, mukifanya haya nitakayokuambia mimi, faqad sallamtum ala kulli abdillahi salihin fi samai wal ard, mutakuwa mmewasalimia kila mja mwema aliyoko mbinguni na ardhini, mshawasalimia. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi kwa kwenye Bukhari. Kwa hiyo twatakiwa tukikaa attahiyatu tusome attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillah assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu au wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Riwaya zimekuwa mbili, moja haina wa ashhadu, moja wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kisha hapa umemaliza tashahud, na hapa ndipo nataka nifahamishe kitu pia. Wakati umekaa tahiyatu, yatakiwa mkono hunu uko wazi, huu wa kushoto uko wazi juu ya goti, na huu wa kulia umefunga, hichi kidole kiko chini. Pale ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, wakiinua. Sisi madhhabu ya Imam Shafi'i hatuna kutetemesha. Madhhabu ya Imam Malik na Imam Ahmad bin Hanbal wao hutetemesha, lakini Imam Malik juu chini, Ahmad bin Hanbal kulia kushoto. Lakini si kila mahala, kwenye dua peke yake ndo wao hutetemesha. Baada ya hapo kuna swala ya Mtume yaitwa as-salatu al-Ibrahimia, swala ya Ibrahimia. Kwa nini ikaitwa salatu Ibrahimia? Kwa sababu swala kama hii ni ndani yake atajwa Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam. Kwa nini akatajwa Sayyidina Ibrahim? Ametajwa Sayyidina Ibrahim kwa sababu Sayyidina Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu akamwambia, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, nijalie na mimi niwe na utajo mzuri kwa watakaokuja baada yangu. Wale watakaokuja baada yangu nijalie wawe watanitaja vizuri, watanitaja kwa wema, watanitaja kwa kheri. Mwenyezi Mungu akamjalia hakuna Muislamu anayeswali ila lazima amtaje Sayyidina Ibrahim ndani ya swala. Hakuna utajo mzuri kama kutajwa ndani ya swala. Ni ipi salatul Ibrahimia? Ni hini: Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika annabiyil ummi wa ala ali Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyatihi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin abdika wa rasulika annabiyil ummi wa ala ali Muhammad wa azwajihi wa dhurriyatihi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidun Majid. Suala, mbona hukusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Hii ni nasi yake yeye Mtume. Wajua kwa nini Mtume hakusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Wengi twashindwa kuelewa kwa nini Mtume amesema Allahumma salli ala Muhammad. Yani nikupe mfano. Wewe umekwenda kwa bosi wako, nataka kumwambia bosi, mimi nataka uniite vipi? Utamwambia bosi, mimi nataka uniite bosi, nataka uniite mheshimiwa? Utamwambia mimi nataka uniite Izudin, sababu yule ni bosi wako. Sasa Mtume amwambia Mwenyezi Mungu niswalie mimi Sayyidina Muhammad. Mtume hawezi kujifanya sayyid mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye anajua bwana wake ni Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kwa kuwa Mtume ni bwana wetu, ndio tukamwambia e Mola, mswalie bwana wetu. Sasa Mtume adabu haimpi kumwambia Mwenyezi Mungu niswalie mimi bwana. Mimi tu Muhammad niswalie. Sijui mmenifahamu hapa. Mtume swalla sallam aliulizwa kaifa nusalli alayka ya Rasulullah, faqala qulu allahumma salli ala Muhammad. Sasa kuna watu shida yao, tatizo lao, maradhi yao, wakikusikia wewe ukisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kwanza mtu hukasirika akisikiwa mtu husifiwa kwamba ule mtu humpendi. Wewe humpendi Mtume? Mimi nasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kwa kuwa ni bwana. Wewe hutaki awe bwana? Wewe hukubali kwamba yeye ni bwana? Lakini Mtume hakusema. Mtume hawezi kusema kwa sababu Mtume amwambia Mwenyezi Mungu Allahumma salli, e Mola. Mtume amwambia nani? Amwambia Mwenyezi Mungu e Mola mswalie. Atamwambia mswalie ala sayyidina Muhammad, atamwambia mswalie Muhammad tu, mimi ni Muhammad tu. Lakini sisi heshima yetu hatumwezi kumwambia mswalie Muhammad tu. Kama kuna watu wengine hawawezi kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema bwana Mtume au Sayyidina Muhammad. Muhammad. Wengine tena kwambia Muhammad humfaa mtu? Muhammad yeye mwenyewe haisi Muhammad aliyoko. La haula wala quwwata illa billah. Muhammad kavu namna hii wewe wala husikii kitatusi. Umtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kusema bwana wetu Mtume au Sayyidina Muhammad. Sasa kuna makamu nasi ukiisoma utasoma Allahumma salli ala Muhammad, lakini kuna makamu adab. Adab huwezi, kwa mwenye adabu na heshima hawezi kusema Allahumma salli ala Muhammad, yani Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia Ansar walipomuona Saad, akawaambia qumu ila sayyidikum, msimamieni bwana wenu. Ni kwa sababu bwana wao. Qumu ila sayyidikum, msimamieni bwana wenu. Lakini kuna hadithi la tusayiduni, hakuna hadithi hiyo. Hiyo hadithi hakuna. Hiyo ni hadithi yako wewe. Yeah. Kwa hiyo ni uzuri tukisoma hii salatul Ibrahimia tuseme Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika annabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad abdika wa rasulika annabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Na kwa faida, Yoyote atakwambia usiseme Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sema Allahumma salli. Muulize swala fupi tu, nikisema swala yabatilika? Ah, umekhalifu sunna, napata madhambi, swala yapungua thawabu? Ah, basi niate. Kwa nini wasikia wachomeka kusema bwana wangu? Sijasema bwanako, kama wewe mtume si bwanako, mimi ni bwanangu. Swala fupi tu, mimi nimesema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, swala yangu imebatilika? La. Thawabu zangu zitapungua? La. Nimemkosea Mwenyezi Mungu? La. Nimemkosea mtume kwa kumuita sayyidina, mtume wakasirika? La. Khalas. Falima alghadab, hasira za nini? Kupasuka kwa nini? Kufurana kwa nini? Dhuria ni watoto, yapendeke watoto wako au watoto watoto wako. Mwenyezi Mungu aelezea hikayatan na Nabii Allah Ibrahim, rabbi ij'alni muqima salat, rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Amepokea Abi Sa'id al-Khudri, hadithi imepokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qulna ya Rasulullah hadha salamu alayka, sitojua namna kukusalimia wewe. Fakaifa nusalli? Qala qulu allahumma salli ala Muhammad abdika wa rasulika kama sallaita ala Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima. Akhrajahu al-Bukhari wa Ahmad. Na katika riwaya iliyopokea Bukhari peke yake, Mtume aliwafundisha akasema, akaambia waambieni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Na katika riwaya ambayo amepokeka Imam Ahmad kuipokea hadithi kama hii, Mtume swalla sallam alisema, aliwaambia Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Akhrajahu al-Imam Ahmad. Na katika riwaya aliyoipokea Imamu Ahmad nyingine, Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin nabiyil ummi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Na katika riwaya aliyoipokea Ibn Majah, zote hizi ni hadithi zimekuja kwa mapokezi tofauti tofauti. Wanazuoni, Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa kutufanyia khulasa. Ni kama wewe ulikwenda ukanunua shimari, ukanunua zatari, ukanunua sijui kitunguu thaumu, ukanunua pilipili manga, ukanunua mdalasini, ukanunua iliki tofauti tofauti, kisha ukawa wazikusanya wataka kupika pilau. Wenye duka wakaona haa, kazi hii ni, wakazikusanya mahala pamoja, wakawahuuza, ukaambiwa hii ni dawa ya pilau, moja kwa moja ukanunua kukusahilishia wewe. Sasa hadithi zimekuja tofauti tofauti, wakazifanyia combine, ndipo pale tukawa twasoma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika annabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika annabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Hizi zote ni wamezikusanya kupitia riwaya tofauti tofauti, lakini zote zimeswihi kutokamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukimaliza utakuwa umemaliza kusoma tashahudi na kumswalia Mtume. Sasa ni wakati wa dua. Kuna addu'a ba'da tashahudi, dua at-tashahudi al-akhir, dua katika tahiyatu ya mwisho. Ni uzuri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutaka sisi tujilinde na mambo manne. Utasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama, e Mola, mimi najilinda kwako wewe na adhabu ya moto.
Ajilinda na wewe na adhabu ya moto. Ni muhimu si muhimu kujilinda na moto? Wa min adhabi alqabri, na hii yathibitisha kwamba kaburi lina adhabu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, ma raaitu mandharan, sijaona sehemu yenye kutisha, illa walqabru afdhaa minhu, ila na kaburi hutisha zaidi. Yani ikiwa kuna sehemu jamanini yatisha, kaburi ndo lenye kutisha zaidi. Kaburi ni kitu cha tisha sana. Sasa tujilinde na adhabu ya kaburi. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, alqabru imma rawdatun min riyadhil janna, kaburi imma ni mabustani ya peponi. Mungu ajalie makaburi yetu na wazazi wetu ni mabustani ya peponi. Wa imma hufarun min hufari nar, au ni mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu asijalie makaburi yetu yakawa ni mashimo ya motoni. Kisha akatwambia kaburi awwalu manzilin min manazili al-akhirah, kaburi ndio steji ya kwanza katika steji za akhira. Fa in naja sahibuhu, mtu akiokoka na adhabu ya kaburi, fama ba'dahu aisar, yaliyoko baada yake ni mepesi. Wa illa, ikiwa hukuokoka kaburini, zinganga zitakaokuja baadaye ni zikali sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia tujilinde na adhabu ya kaburi kwa katika kila swala, ila swala ya maiti peke yake, swala ya faradhi, swala ya sunna, ya witri, ya qiyamul layli, ya tahajjudi, ya qablia, ya baadia, ya ishraqi, ya dhuha, sijui ya udhu, sijui ya kuingia nyumbani, ya tawafu, ya kila aina swala. Ukiketi tahiyatu, ukimaliza kumswalia Mtume swalla sallam na ali zake, utasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya wal mamat, najilinda kwako wewe na fitna ya uhai, yani kupewa mitihani na kukosa subra, ndo fitna ya uhai. Wajua mwenye akili hataki kukosa mambo mawili. Yani wewe Mungu ameshakupa mtihani, ushakosa kile ukitakacho na ukose na thawabu, si ni ujinga ono? Sasa angalau kile ukitakacho kukipata ni afia, huna, ni mgonjwa, subiri basi angalau upate thawabu. Ni mtoto mekufa, ni mume mekufa, ni mke mekufa, mke umemkosa na thawabu pia umezikosa. Wewe una akili kweli? Angalau umekosa mke, umekosa mume, umekosa mzazi, angalau ihtasib ala Allah, taka thawabu kwa Mwenyezi Mungu, ngao usikose thawabu, subiri. Yani fitnatil mahya min fitnatil mamati, watuambia ni sual fil qabri. Wengine watuambia fitnatil mahya ima ni wewe kufitinika na ulimwengu, au kufitinika na maasiya, au kufitinika na afia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia innama amwalukum wa auladukum fitna, mali na watoto, haswa yakipambana, una watoto na una mali, ni fitna kubwa sana. Huwezi kuwakataza, huwezi kuwakontroli, huwezi, hatari hatari. Jamanini, saa ingine mtihani wa mali ni mbaya kuliko mtihani wa maskini. Na ndio Nabii Allah Suleiman katika Qur'ani akasemaje? Hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkura am akfur. Hii neema zote muzionazo hizi min fadli rabbi, ni kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, lakini hakunipa nijigambe, hakunipa nitambe, hakunipa nibague watu, hakunipa niwadharau watu. Liyabluwani ni test. Wengi walokuwa wamepata mali wajue Mungu amewapa ni test. Imma ashkur am akfur, utamshukuru Mwenyezi Mungu, utumie takiwavo, msaidie asokuwa nacho, ujue wewe umepewa ili uangaliwe. Je, utajua kwamba alokupa ni yeye Mwenyezi Mungu? Si kwa akili yako, si kwa werevu wako, si kwa ujanja wako, sio mimi niko Ulaya huku wale. Kile ukipatacho usiwe na kibri, usijione, usijigambe, usijibague. La, ni ujue ni mtihani. Na utaona watu wengi wakijenga nyumba, wakinunua gari, huandika tu hadha min fadli rabbi, basi Sasa fadhila ya Rabbi imekoma hapo. Haya, liyabluwani ni mtihani. Kiwa ni fadhila ya Mungu, Mungu hakukupa ujigambe wala ujitangaze nayo. Sio umepanda gari umeandika hadha min fadli rabbi, umetoa sambusa watu wote kwa, ni mtihani. Liyabluwaka atashkur am takfur, utashukuru au takufuru. Wa min fitnati lmamat, fitna ya kufa. Kuna watu wakifa ndio balaa huanda, watu hugombana, watu hukosana, watu huteta, watu kwa sababu ya mirathi, kwa sababu ya hichi na hichi. Sasa wamuomba Mwenyezi Mungu asijalie ikawa ni fitna kwako wewe. Asema wa min fitnati lmamat, na isiwe ni katika fitna ya mamat, yani nikifa isiwe ni fitna. Wa min fitnati lmasihi dajjal, uniepushe na hiyo fitna ya hoyo Dajjal. Almasihu dhalala, ima mwenye masih, kwa maana wanazuoni wametofautiana kwa nini huyu ameitwa Masih. Wengine wasema kwamba lianna alkhaira musiha minhu, kheri imefutwa, hana kheri kabisa huyu Dajjal. Na wengine wasema lianna ainuhu alwahida mamsuha, jito moja limefutwa, hana jito moja, na jito moja tu hapa katikati. Na wengine wasema almasih, wa min fitnati almasihi dajjal, kwa khe. Wengine wasema bikasri lmimi wa tashdidi sini, almisih. Misih ni yule ambaye kwamba yasihu, yani yuatembea kwenye ardhi yote. Saa ingine mtu aweza kuuliza swala, mbona huyu Dajjali aitwa Masihi Dajjal na Nabii Allah Isa aitwa nani? Almasihu Isa ibn Maryam. Sayyidina Isa ameitwa Masih ni kwamba yeye yamsahu lmaradh, hufuta maradhi, akimpangusa tongo huona, akimpangusa mwenye ukoma mbalanga hupoa, alo paralyze akimpangusa huinuka hapo hapo. Kwa hiyo Nabii Allah Isa ameitwa Masih kwa sababu yeye yamsahu lmaradh, yamsahu lilla, yamsahu adda, hufuta, huondosha, huifuta ule ugonjwa, hufuta lile tatizo. Ama huyu Dajjal ameitwa Masih kwa sababu yeye Mungu hakumwandikia, musiha alkhair minhu, khairi imefutwa kwake yeye. Wa min almaghram, kadhalika Mtume swalla sallam alikuwa akijilinda na maghram, deni. Mtume swalla sallam katika hii dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabr wa min fitnati almahya wal mamat wa min fitnati almasih aldajjal wa min almaghrami wal ma'thami. Maghram yani deni, yatakiwa sana tujilinde na deni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikilinda sana na deni, na akatwambia kwamba deni ikimfika mtu basi hakosi kunena urongo. Hatari sana deni. Walmuradu bihi ma yustadanu fi ma la yajuzu, na makusudio ya kujilinda na deni, yani e Mola nijalia nisitukue deni kwa kitu ambacho kwamba hakifai au hakina umuhimu, kama deni kwa ajili ya kupamba, deni kwa ajili ya kuongoa, deni kwa ajili ya kuposa, kufanya sherehe ya kupokea maneno. Hizi deni zote hazifai. Deni watakwenda kupamba utamsikia mtu akwambia bwana nikopeshe bwana, na wanawake hulalamika bure. Mtu amekuya kwako kukopesha, akwambia bwana nikopeshe bwana, kuna harusi ya ndugu yangu, mwambie sende, usiwe na haja kukopesha, hii haifai deni hili, hili deni hili halifai. Harusi ya ndugu yangu.
Usipokwenda bwana harusi atakataa kulala na yeye, utizie kiau tu, hata mamake asipokwenda haina neno. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alijilinda na deni, asema li anna shakhsa idha lahiqahu dainun hadatha fakadhaba, huzungumza akanena urongo, bado bana siyapata, bado mambo hayawa mazuri. Wa waada fa akhlafa, hutoa ahadi asitimize. Inshallah mwisho wa mwezi huu utapata, inshallah mwezi huu nikipata nitakuangalilia. La, mpaka ikamtia katika madhambi. Deni ni kitu kibaya na deni ni hatari, ndugu zangu. Hatari yake ni kuwa hata ukiswaliwa msikiti wa Maka deni litabakia pale pale. Sikiliza hii hadithi kuhusu deni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa na kawaida, sikiza makini, na napenda wale wafanya biashara tukua ni klipu iweke status, tukua klipu iweke status. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyetewa kuletwa maiti jamaa walieta ili mtume amswalie. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, ana deni? Akaambiwa ndio, dinari 2. Dinari ngapi? 2. Sio 20,000, dinari 2. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu, sallu ala mautakum, mswalieni mwenyewe, mi siswalii mwenye deni. Yani mtume angekuwa hai hivi sasa sallallahu alaihi wasallam, wengi hatungeswaliwa na mtume. Mwenyezi Mungu asitufishe na madeni. Ya Rabbi tusitiri, ya Rabbi, ya Rabbi tustiri juu ya ardhi na utustiri chini ya ardhi na utustiri yauma al-ardhi, siku ya kuonyeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Tusiwe na madeni ya Rabbi, tusife na madeni ya Rabbi. Mtume akamwambia mswalieni. Wale wakasikitika, miskini hawana uwezo wa kumlipia. Kuna sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, mimi nitamlipia. Akamwambia wewe utamlipia? Akamwambia naam. Mtume akamswalia. Siku ya pili Mtume swalla sallam akamwona ule sahaba akamwambia, je, ushamlipia ule bwana deni? Akamwambia bado ya Rasulullah. Siku ya tatu Mtume swalla sallam akamwona tena ule akamwambia, ushamlipia? Akamwambia ndio, natoka kumlipia. Mtume swalla sallam akamwambia, alana baruda jismu, hivi sasa mwili wake ndio umefanya baridi, ulikuwa mwili wake wachemka moto kwa lile deni la dinari 2. Deni la dinari 2, amekufa mwili hutetema. Na nikupe kisa waqi kimetokea hapa hapa Mombasa. Mwanamke mmoja alikifanya kazi ya biashara akafa. Ile biashara yeye alikuwa akitukua mali kwa mtu kisha na yeye akiuza. Ana deni hakuandika, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu. Sio hata mimi Sheikh Izzuddin huniamini mpaka hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Amri ya Mwenyezi Mungu, nimekuja mimi Izzuddin kukopesha, niandikia. Mimi binadamu naweza kufa, watu wangu wakaona mimi sina deni, kumbe nadaiwa. Faktubuhu, tuiandike. Tena Mwenyezi Mungu akataka na tushuhudilize kwa hii deni. Ni amri ya Mwenyezi Mungu kuandika deni. Hakuna mambo kupeana deni hivi hivi bila ya agreement, bila ya maandishi. Hii ni kwenda kinyume na sharia. Wala si masala mimi sikuamini, ni masala sharia imeniambia nifanye namna hii. Mimi nakuamini sana Sheikh Izzuddin, ala alaini warasi, yule kitwa changu na kuweka, lakini haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwanamke akafariki, kwa lugha tunaozungumza sisi ghafla, manake ilikuwa kama alikuwa bado hayafika umri wa kufa, astaghfirullah. La, ilikuwa wakati tayari wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah. Kwa ajili gani? Kitaban muajjala, wakati umefika. Afai hufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya wakati umefika. Kwa bahati kuna mwanamke akamuota rafiki yake akamwambia, fulani, mimi huku sina hali nzuri, nateswa, naadhibiwa, napata tabu, napata shida. Kwa nini? Akamwambia, nina deni, nilitukua pesa kwa fulani, naomba ima nisaidie unilipie, ima muombe mwambie anisamehe. Wangapi wafa na madeni, hakuna anaowalipia, wabaki kuteseka tu. Sikiza na hadithi ya mwisho.
Safari moja Mtume swalla sallam alikuwa kwenye jihadi, kuna sahaba alipokuwa akawa amekufa, kuna mmoja akasema liyahnahu aljanna, uko peponi. Mtume swalla sallam akamwambia wama yudrika, wajuaje pengine ana deni? Ha, amekufa kwenye jihadi. Hata kama amekufa kwenye jihadi akiwa na deni bado hakuna kwenda, ngojea, hakuna kwenda, huyo amekufa kwenye jihadi. Ha, sisi wenye kufa kwenye Mungu atupe husnul khatima. Huyo amekufa kwenye jihadi, tena ameenda na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hiyo tujilinde na deni, wa minal maghrami, na deni, wal ma'thami, na kujilinda na madhambi. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na madhambi. Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na madeni. Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na madhambi. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri, atuepushie kila la shari. Hii ni dua imekoma hapa. Insha Allah taala bado kuna dua nyingine wiki ijayo tutaendelea nayo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.